Unawezekana kuna mawili, aidha ushae kwenda kwa mganga kwa ajili ya mke wangu ili akupende aniache mimi, maana haiwezekani. Ninapotoka tu hapa, yani ninapotoa mguu hapa hivi nakuta ile simu ya kwanza anayoongea nayo ni wewe. Una shida gani bro? Hebu niambie kwanza, nikuachie huyo mke? Ah, alafu shida yako ni kwamba kila nikikwambia madharau ulionayo.
Sasa sikiliza, nikwambie bro, naona miguu nyingi zinanifuatilia ni za mwanamke huyu. Hivi mbona naona katika hapa huu, yani hii kijiji hiki kijiji hiki kijiji ni wewe tu wa kwanza kuniletea nuksi kwangu kila siku. Hivi mbona hutaki niishi kwa amani bro? Eh?
Unataka kuishi kwa amani? Sasa nisikilize, nisikilize, nisikilize vizuri.
Nataka niishi kwa amani. Sasa
Kama unataka kuishi kwa amani, achana na mke wangu, achana na demu wangu kabisa, maana mke wangu ndio huyo huyo demu wangu. Achana na demu wangu, achana na huyo mke wangu. Tofauti na hapo, mimi nitakufuata mpaka chumbani kwako, tena kule chini ya uvungu kule nitakufuata. Tofauti na hapo, na mimi simuachi. Na unajua kwa nini simuachi?
Sasa sikiliza bro, punguza na mafupi, naomba ukamuite leo aje, halafu tuje tuongee mbele yako. Kama hakupendi bro, achana naye, niachie mimi, usifuatilie
Hivi bro, mbona madharau kiasi hicho?
sana madharau wakati kila siku nakuja kwenye himaya yangu, unafikiriaje sasa hivi? Yani fikiria, juzi siku moja ukanikuta kule nimetulia zangu, sina ile wala lile, unaniletea vurugu. Haya, na juzi kati hapa tu nilikuwa nyumbani nikiosha vyombo, umenikuja ninyamaze nini?
Ah ah, so, ni- nyamaza, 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 nyamaza.
Inatakiwa na mimi unisikilize.
Nisikilize. Ah ah, nyamaza. Kwa nini nakufuata? Hivi shuleni ukujifunza? Ukujifunza, mwalimu akikuelekeza kitu, akwambia ile acha. Yaani wewe hata kama ni mtoto mdogo akwambia wewe hiyo usiguse, usiguse. Si unatakiwa uache. Maana hapo kuna moto. Sasa wewe unachokifanya hicho ni kwamba unagusa sehemu ambako kuna moto, na mimi nakwambia huu ni moto unauwasha na mtu akuuzima hayupo.
Sasa sikiliza, kifupi mimi nitauzima kwa sababu niliwasha mimi. Oa, siku zote mtu anaye
Wewe unaweza ukauzima moto wa mke wangu wewe?
siku zote mtu anayekunywa sumu sio kufa tu, bali atawaishwa na maziwa. Akinywa maziwa atapona. Sasa sikiliza bro.
Alafu usinipige hivyo wewe kenge wewe. Usinipige hivyo, nasikia. Yaani unatembea na mke wangu alafu bado unanipiga hivyo.
Sasa bro,
Alafu nimeshakwambia siogopi panga hilo.